Transfer speeds.
Kama naona jinsi ambavyo kauli mbiu mjini itakuwa inasema ya kwamba sawa, una iPhone macho matatu, je, ina Type C? Hiki ni kitu ambacho naamini watu wengi watakuwa wanatamba nacho mjini, kwa sababu iPhone 15 tayari imeshatangazwa na inatoka Septemba 22 na inakuja ikiwa na poti ya Type C. Ni kitu ambacho mara ya mwisho tulipiga story tukaongea, je, iPhone ikija na Type C ni kitu ambacho ni kizuri ama ni kitu kibaya? Lakini naomba nikwambie kwamba ni kitu kizuri kwa sababu wameweka zaidi ya Type C, sio Type C tu ambayo wewe unaifikiria. Kwa nini nasema hivi? Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Leo niko hapa sasa kwa ajili ya kukuambia what's so special kuhusiana na iPhone 15 ambayo tayari imetangazwa inatoka muda sio mrefu. Ila kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie kwamba iPhone 15 Pro ni 14 Pro Max iliyochangamka. Narudia tena, iPhone 15 Pro ni iPhone 14 Pro Max iliyochangamka kwa sababu kila kitu kiko sawa ukilinganisha katika iPhone 14 Pro Max na iPhone 15 Pro. Kitu kikubwa ambacho Apple wamekifanya safari hii, cha kwanza ambacho ni cha tofauti ni katika frame. Frame yake haitumii tena material ya aluminium, ni titanium. Titanium ni moja kati ya material ambayo ni magumu sana. Na kingine ambacho kimebadilika sasa hivi katika iPhone, tumezoea katika upande ule wa volume button kuna button nyingine inakuwa pale juu tunaita ni silence button kwa ajili ya kumute na ku-unmute. Ila sasa hivi wameondoa hiyo, wameweka button ambayo unabonyeza kabisa inaitwa action button. Action button unaweza ukacustomize jinsi ambavyo wewe unataka. Labda ukibonyeza mara mbili iwe ni kumute, ukibonyeza tena iwe ni unmute, ama uset iwe ni shortcut ya kitu fulani, iwe ni flash, iwe ni kamera. Kwa hiyo una set jinsi ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo ile issue ya silence button ondoa kabisa. Na ukienda chini kama kawaida umeweka sasa Type C. Ni Type C ambayo nimekwambia ni zaidi ya Type C kwa sababu ni Type C USB 3. Unajua Type C zinaenda kwa namba. Kuna Type C ya 2, 2.5, hii ni 3 ambayo inasafirisha data kwa haraka zaidi. Na kuna kitu ambacho nitakwambia. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na iPhone 15 Pro ni simu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya watu wa production, watu ambao wanafanya masuala ya production, kupiga picha, kurekodi video. Naomba nipeleke tu point ya msingi. Kama ni mtu ambaye una iPhone 14 yako sasa hivi, sio mpenzi wa picha, hujui masuala ya kamera, unanunua simu kwa sababu tu ya ushabiki, iPhone 15 iache kwanza, tulia. Lakini kama ni mtu ambaye unataka kununua kwa sababu ya show off, basi sawa, nenda dukani. Ila mtu ambaye anatakiwa kununua hii simu ni yule mtu ambaye anafanya production, content creator, kwa sababu hiki ni kitu ambacho iPhone wamezingatia. Ukiangalia the rest, kila kitu kiko sawa. Simu ina dynamic island kama vile iPhone 14. Nyuma ina kamera tatu ambazo ni main ina megapixels 48, ultra wide yenye megapixels 12 na telephoto yenye megapixels 12. Ukienda mbele, self camera pia ina megapixels 12. Ila kitu ambacho kimebadilika katika upande wa kamera sasa, ukiangalia iPhone 15 Pro katika ultra wide imewekewa focal length ya milimita 13. Watu wa production hapa nadhani wananielewa vizuri sana. Na ukiangalia iPhone 15 Pro Max katika ile telephoto imewekewa optical zoom ambayo ni 5 times, ina zoom mbali sana, lakini pia imewekewa focal length ya milimita 120. Hiki ni kitu ambacho hakipo katika iPhone zote na hakuna simu ambayo ina telephoto nzuri kama hii hapa iPhone 15 Pro Max. Kwa hiyo wale wapenzi wa kupiga picha, wa kurekodi video, hapa ndo sehemu ambayo wanaenjoy zaidi. Nilikwambia kuhusiana na USB-C, kitu ambacho sasa hivi iPhone wamekifanya. Ukiwa unashuti video, unashuti movie ama unashuti video yako ya kawaida tu kwa kutumia iPhone 15 Pro ama Pro Max, ile USB inakupa ruhusa ya kuchomeka external drive. Yaani una SSD yako unaunganisha, unaichomeka katika ile iPhone. Wakati una shoot, yale material moja kwa moja hayakai katika simu, yanaingia moja kwa moja katika ile external drive. Na hiki ni kitu ambacho kinasababisha iPhone 15 Pro kuweza kurekodi faili ambayo ni ProRes 4K kwenye frame ya 60. Hiki ni kitu ambacho sio rahisi kuelewa kama sio mpenzi wa picha. Ukiachana na issue ya kamera, ukiachana na titanium, ukiachana na action button na Type C, hakuna tofauti katika iPhone 15 na iPhone 14. Labda uende katika upande wa chip ndani. iPhone 15 Pro inatumia A17 Pro, chip ya A17 Pro, na katika upande wa GPU inatumia GPU ya Core 6. Hiki ni kitu ambacho kimebadilika. Na kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hii ni simu ambayo imemlenga yule mtu mwingine ambaye ni gamer, anayependa kucheza game, kwa sababu graphic ni graphic ya hali ya juu sana. Hata ukiangalia trailer yake jinsi ambavyo ameachia mwanzo mwisho, ile trailer inawaelezea watu wa production tu.
jinsi gani ambavyo unaweza kufanya katika production. Sio kama mwanzo iPhone 14 ilivyotoka juu sasa hivi unaweza kutumia satellite ikitokea umepata ajali sijui nini, hivyo vitu hakuna. Mwanzo mwisho wanakuambia kuhusiana na production. Kwa yule mtu ambaye anachukua simu kwa maana ya kutaka kupiga picha ama kurekodi video kali kwa maana halisi, basi hii ni simu ambayo inamfaa sana. Watu wangu wa production, washikaji, usiinvest hela nyingi sasa hivi kwenda kununua kamera, invest hela yako kwenda kanunue iPhone 15 Pro ama Pro Max. Utaenjoy na utapata kila kitu ambacho unakipata katika kamera ya Sony ama kamera zingine. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Ila najua wadada wa mjini, wakaka wa mjini, utasikia ndio una iPhone ina Type C. Wengi tunanunua kwa sababu ya show off. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimekupa vitu kidogo sana kuhusiana na iPhone 15. Katika masuala ya bei ni ile ile tu, inauzwa milioni 2 na laki ngapi. Katika Pro, Pro Max itakuwa ni milioni 3 na laki 3 hivi kwa hapa kibongo bongo. Ikiwa imefika tayari ipo dukani. Ni bei za kawaida ambazo zipo katika iPhone zote. Bwana, hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Nitapata experience ya kukwambia vitu vingi nikiwa nimefanikiwa kuishika katika mkono. Simu inatoka Septemba 22 itakuwa imetoka. Hii ni trailer tu kwamba ni kitu gani ambacho kipo katika simu. Unataka kupreorder, contact hiyo hapo. Piga simu alafu weka oda yako mapema kabisa. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa Tech in Swahili.